Mpango wa serikali wa kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ujulikanao kama KKKK umeonyesha mafanikio makubwa katika baadhi ya shule za msingi mkoani Mwanza kwa kuwaongezea uwezo wa uelewa na wanafunzi wenye umri wa miaka 5 mpaka 13, watoto walioko katika mfumo rasmi na wale walioko katika vituo vya elimu nje ya mfumo rasmi. David Ramadhani anaarifu kutoka Mwanza.
Tunaanza kwanza na vihesabio vingapi? Viwili. Tunaelewana? Vihesabio vyetu viwili ndo kama hivi hapa tujihesabu.
Mpango huo wa KKK ulioanza mwaka 2014 na kutarajiwa kumalizika Disemba mwaka 2018 utakaogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 94.8 unatekelezwa kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara ukiwa na lengo la kuinua kiwango cha ubora wa elimu kwa kuimarisha kusoma, kuandika na kuhesabu na kujenga misingi mizuri ya ufundishaji kwa kuchapisha vitabu na kuvisambaza nchi nzima, kutoa mafunzo kwa walimu wanaofundisha KKK. Channel 10 imetembelea baadhi ya shule mkoani Mwanza na kushuhudia kuboreka kwa uwezo wa kusoma na kuandika kwa wanafunzi walio darasa la awali, la kwanza na darasa la tatu na walio katika mpango wa MEMKWA, na namna walivyonufaika na utekelezaji wa mpango huo wa serikali ambao pia umehusisha usambazaji wa vitabu.
4. Mpe, mke, mme, mtu, mto, mno.
Nionyeshe 4. Saba. Nionyeshe 7.
Baadhi ya walimu wanakiri kuwa kwa watoto waliofanikiwa kupita katika elimu ya awali wanakuwa na uwezo wa haraka kuelewa kusoma na kuandika kuliko wale waliokosa fursa ya kusoma elimu ya awali.
Mtoto anayetoka kijijini bila kujua A wala E ni kazi kwa mwalimu kumfundisha, kuja kumtoa kwenye lugha mama kumleta kwenye lugha ya taifa. Kwa hiyo wanapopata masomo ya awali wanakuwa wamepata mwanga kwanza wa kuishi na wenzake, jumuiya inayomzunguka, anajifunza maisha ya shule. Kuja kuanza darasa la kwanza unakuta ameshaelewa shule ni nini.
Watoto ukiwaona ni wasafi, yani wao wanajitambua kwamba kweli tuko shuleni, na kila mmoja anatamani amzidi mwenzie, kwa sababu angalau kwa madarasa la kuanzia chekechea mpaka la tatu vitabu sasa hivi uwiano kwangu hapa sasa hivi ni baadhi ya masomo ni kitabu kimoja kwa wanafunzi mmoja, lakini baadhi ya madarasa ndo bado, kwa sababu bado zoezi ndo linaendelea.
Mpango wa serikali wa KKK unalenga kuboresha elimu katika madarasa ya chini, hivyo ni rahisi kuleta matokeo mazuri kwa sababu watoto wanajifunza wangali wadogo. Kutoka jijini Mwanza, David Ramadhan, Channel 10.